Serikali imesema haitaonyesha unyonge katika kukabiliana na tatizo la Corona, ambapo imewatoa hofu wananchi kuwa haitawagawia dawa wala chanjo zilizo katika hadhi ya chini na badala yake huduma zitakazotolewa zitakuwa na ubora kama ule ule unaotolewa katika mataifa makubwa kama Marekani. Godfrey Monyo na taarifa zaidi.
Waziri wa Fedha na Mipango Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba wakati akizungumza na waandishi wa habari baada ya kushiriki katika mkutano uliohusisha mabalozi na taasisi za kimataifa ambazo zinachangia katika bajeti kuu ya serikali.
Mheshimiwa Rais kwenye jambo la afya ameweka kama kipaumbele namba moja afya za wananchi wake, na sisi ametupa maelekezo Wizara ya Fedha, patakapotokea panahitajika dawa zitakazonunuliwa ni zile zile ambazo na Ikulu ya Marekani zingeweza kutumika, yaani ni zile ambazo zingeweza kutumika dunia ya kwanza pia.
Naye Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Mheshimiwa Balozi Liberata Mulamula, ambao ndio waratibu wa mkutano huo, amesema wamewaeleza kwa kina mabalozi hao kuhusu bajeti na mikakati ya serikali.
Lakini kubwa zaidi ambalo kila mmoja wa waziri aliyeongea ni kusisitiza maelekezo ambayo tumeyapata kutoka kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu, kwamba sisi wote, kila mmoja wetu katika nafasi yetu, tuhakikishe kwamba tunaweka mazingira ambayo ni rafiki, mazingira mazuri katika kuhamasisha uwekezaji, lakini kuondoa maeneo yote ambayo yana kero.
Mheshimiwa Dorothy Gwajima ni waziri wa afya ambaye anasema tayari upo mpango maalum wa kupambana na ugonjwa wa Corona na ambao unalenga kuhakikisha kuwa hata Corona ikiisha, ugonjwa huo unakuwa umeacha alama za kifursa katika maeneo mbalimbali vikiwemo viwanda.
Andaa mpango wetu ambao kama nchi zingine zilivyoandaa na sisi tutawasilisha, ili kama ni maji, serikali iletewe maji, tunataka watu wanawe, basi maji walete watusaidie watu wakanawe kule. Lakini tunataka viwanda vya chanjo, basi viwanda vya chanjo vije. Kwa hiyo tunaangalia mambo strategically ambayo hata kama ugonjwa huu ukipita tunabaki na alama za mafanikio kwa vizazi vijavyo.
Kwa upande wake, kiongozi wa mabalozi hapa nchini kupitia Jumuiya ya Ulaya Mheshimiwa Manfredo Fanti amesema kikao chao kimekuwa na mafanikio makubwa.
Of how close the relations
Tupo kwenye kikao ambacho mawaziri wamejieleza kwa kina, tumejiridhisha na tunaahidi kuendelea kushirikiana na Tanzania katika mambo mbalimbali.
are. While we were sitting here in this conference room listening to the ministers, Her Excellency President.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.